Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al-Qalam, na jana tulikuwa tukielezea aya 44 ya Surat Al-Qalam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Aya mbili hizi tunasimama katika kauli ya istidraj. Fadharni, basi ya Muhammad, niachie mimi. Ni njia ya kumtia nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anampa ile confidence ya kutosha. Hii dawa mpya imeanza ndo kwanza miezi, na hii sura ya kushuka ni ya 4, na mwanzo mwanzo bado kila kitu ni kigeni kwake, na kazi kubwa aliopewa. Ya mudaththir qum faandhir, inuka waonye watu. Yani amri ndogo hii, qum faandhir, kazi yake imechukua miaka 23 tokea alipoanza kushuka. Akasema sasa hakuna kulala tena, kazi kubwa inasubiri. Alijua maana qum faandhir rabbaka fakabbir, ikawa ndio kazi sasa. Alijua kwamba tapambana na upingamizi mkubwa wa masanadid Quraysh, mashujaa wa Kikureishi wote na mabwana wa Kikureishi, mabwana kwa kila kitu, kwa siha, kwa miili, kwa utajiri, kwa hikma, kwa fasaha, kwa kila kitu. Na kwa hivyo vitu hivi vyote vinafanya kupenda starehe na dunia. Na hili jambo la kuja nalo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mtoto aliyekuwa yatima, kazi za mafakiri na watumwa wanaotaka usawa, ama wale wanaotaka ubwana, na kila mmoja ana watumwa kadha na starehe za kila aina, atakubali wapi kutanaza na kuja chini akawa sawa na wale waliokuwa wanyonge. Kwa hivyo kazi ni kubwa sana, na kwa hivyo wamepata mateso mengi na uadui mwingi na mateso katika masahaba wale waliokuwa wanyonge. Lakini Mwenyezi Mungu anaambia asbir fasbir lihukmi rabbik, subiri hukma Mola wako, stahimili, alaika bisabr, niachie mimi kila kitu, wewe tekeleza lako, mimi najua kila kitakachotokea, lakini mwisho tutakupa ushindi. Alaika bisabr. Na ndio kwa maana akasema kwa marefu na mapana alipoambiwa na ami yake Abu Lahab, unawatukana miungu yao, unafanya hivi, wao wako tayari kukupa ufalme, wakuozeshe mtoto unayemtaka, basi usitaje miungu yao kwa ubaya. Wewe wacha jambo hili, tutakupa ufalme ukitaka, tutakupa mali, uwe tajiri kuliko watu wote, tutakuozesha unayemtaka, basi wacha jambo hili. Akamjibu, wallahi, wakiweka jua mkono wangu wa kulia na mwezi mkono wa kushoto, niliache jambo hili siliwachi mpaka lisimame jambo hili au liteketee. An ahli kaduna, waniue wafanye chote, lakini mimi siliwachi. Israr. Kitu gani kinachomfanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema kauli kama ile, kumwambia ami yake, siliwachi, nitaendelea hivyo hivyo, nisimamishe kauli ya haki ya Mwenyezi Mungu. Anapopata maneno kama haya, we Muhammad, niachie mimi, fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith, anayekadhibisha Qur'ani, anayekadhibisha haya akasema anataka kusema, niachie tu. Na usione hivi kwamba kwa nini sisi ashabul haqi hatusimami likawa bora kuliko wale. La, kila kitu kinakwenda kwa wakati wake, kinakwenda kwenda kwa nini? Kwa mpangilio mwenyewe anaotaka Mwenyezi Mungu kwa hikma yake, huwa alhakim. Kwa hivyo niachie tu. Na jambo kubwa hapa ambalo tutakulizungumzia sasa hivi kidogo, hii kauli hii sanastadrijuhum, kama tulivyoeleza jana, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Unapokuwa na khasimu wako anajiona yeye yuko juu, na wewe unamchukulia kwa mujibu wa akili yake.
Kwa mujibu wa nini? Vile apendavyo yeye, lakini kidogo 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 unamteremsha unamteremsha mpaka unapofika wakati unapotaka wewe kumshinda unamshinda. Istidraj bana, kumpa muhla, kumpururia, kufanya kila kitu. Istidraj unamjalia anashuka daraja baada ya daraja mpaka akishuka chini unamwangusha. Istidraj. Sanastadrijuhum fadharni waman yukadhibu hadha hadith, basi niachie na mimi, niachie mimi na hao wanaokadhibisha maneno haya. Ikiwa maneno haya Qur'an, wa huwa alqawl alawwal, kauli ya mwanzo kwamba hii hadha alhadithi wal Qur'an, maamrisho ya Mwenyezi Mungu, huo Uislamu wenyewe, yale yaliyokuja katika nini, katika hii dini yanayotaka kufuatwa. Hadha alhadith, ikiwa kiama ndani yake, ikiwa Uislamu, ikiwa ibada, ikiwa chochote kile, kumnyenyekea na kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwabudu, hayo yote ni katika hadha alhadith ambayo imekusanyika katika Qur'ani, na kukubali kuna kufufuliwa na kuna hisabu na kuna pepo na kuna moto, na siku hiyo siku kubwa, siku ya kitisho, yauma yukshafu an saq. Kwa hivyo haya yote yanaweza kuwa katika hadha alhadith. Inajulikana ukisema fadharni, niache mimi peke yangu inatosha. Unampa moyo, anapewa moyo Mtume sallam asiogope wala asijali, aendelee na kazi yake, sisi tunakulinda. Niachie mimi na hawa, najua namna gani vya kudili na wao. Fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith. Kwa hivyo tunapokuja kauli kama sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutavutia vutia kidogo kidogo kwa mahali wasipopajua. Min haythu, pahala ambapo la ya'lamuna, bimaana kwamba Mwenyezi Mungu ana njia mbalimbali za istidraj ya kumchukua mja wake, njia kadha, mpaka njia ambazo yule hajui. Min haythu la ya'lamuna, hajui kama yeye mustadraj, anachukuliwa na kupururiwa, lakini mpaka ifike wakati ndipo anapomtia mbaroni na kumchukua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama ilivyokuja katika hadithi, inna Allah azza wa jalla yumli lidhalim, anampa kamba, anampururia dhalim, fa idha akhadhahu, akimtia mbaroni akamwondoa duniani, basi hata hapo tena lam yuflithu, hawezi kumponyoka, hawezi kuponyoka akakimbia. Akishamtia mbaroni, yani akishamfisha, akenda katika nini, katika stepu zinazomgojea baina kabri na hisabu na moto, hawezi kukimbia. Akakimbia mauti, akakimbia adhabu, akakimbia kaburi, ndio lazima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, wakadhalika akhdhu rabbika, hivi ndivyo anavyochukua Mwenyezi Mungu idha akhadha alqura, anapotaka kuichukua mji mzima, wahiya dhalima, na ikawa ina dhulumu, hivi ndivyo anavyochukua Mwenyezi Mungu. Inna akhadhahu, ule mchukua Mwenyezi Mungu, ule mkamato wake, kule kulipa kisasi Mwenyezi Mungu kwake, kule kutekeleza maangamizi. Inna akhadhahu alimun shadid, inauma, ni shadid, kali sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mbinu chungu zima, na ndo hapo inatumia neno makr, wa makaru wa makara Allah, wamefanya vipindi vyao na Mwenyezi Mungu vitimbi vyake. Vitimbi vya Mwenyezi Mungu vya haki, vitimbi vya Mwenyezi Mungu ni kupindua makri zao, vitimbi vyao Mwenyezi Mungu vigeuza akavishinda makrullah. Afa aminu makrallah, hawa wameona kwamba ndo basi Mwenyezi Mungu atafanya jambo, fala yaamanu makrallah illa alqaumul khasirun. Mwenye kuwa hana wasiwasi kabisa, anakwenda ataona yuko katika amani, basi huyo hasara kala hasara. Amintu man fi samaa an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Mko katika amani kweli? Mwenyezi Mungu akitaka kukudidimizeni chini ya ardhi. Ama amintu man fi samaa yursil alaykum hasiba, kama tulivyoona katika Surat al-Mulk. Mnahisi mko katika amani kabisa ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kukuleteeni kimbunga chenye changarawe kikakuangamizeni. Hivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya istidraj kwa binadamu.
Basi ajue kwamba anampururia, anampururia Almola subhanahu wa ta'ala, anampururia. Kwa hivyo min haythu la ya'lamun, ukiona hii yani huwezi kujua kama Mwenyezi Mungu mustadrijuhum, yumo katika nini, kumchukua tunakumvutia kidogo kidogo. Ndio kwa maana unaambiwa nadhra, mtazamo wa muumini yoyote katika amali zake, wakati Mwenyezi Mungu anampa neema, kila aina ya neema, basi wakati huo anatakiwa kila muumini anakumbuka hii istidraj, iwe katika akili yake kila muumini kwamba awe anaogopa kila aina za hofu, kwa sababu hii neema anayopewa ajue kwamba Mwenyezi Mungu anamkirimu, akasija akasema Mwenyezi Mungu ananipenda, kwa hivyo mimi nitakuwa mtu wa peponi tu. Liwe zaidi katika akili yake kwamba huu ni mtihani ananipa Mwenyezi Mungu. Akumbuke kwamba hadha huwa alistidraj, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Alistidraj, na kwa hivyo lazima awe na hofu. Istidraj inamfanya mtu awe na hofu. Hofu ya nini? Hofu ya moto. Hofu ya nini? Hofu ya Iblisi asije akamdanganya danganya akamtia katika maasi akawa sababu ya kwenda motoni. Hofu ya nini? So hofu ya kwamba nini? Kwamba maasi aje akafanya mengi ikawa ndo aina istidraji, anazama katika maasi mpaka anajisahau, ikawa maasi yale yanakula hasanati zake, mema yake yanayayuka kutokana na maasi. Innal hasanati yudhhibna sayiat, sio? Lakini pia na sayiati inakula hasanat, sayiati inakula hasanati pia. Kwa hivyo anawe na hofu hizo kwamba nini isiwe hasanati zake, mema yake, thawabu zake zote zikayayuka kutokana na maasi anayofanya. Awe nakumbuka nini? Awe na hofu ya mauti, asije malakul maut akamkabili, haya wakati umefika twende. Awe na hofu kama hiyo, adhabu ya kaburi, awe na hofu mambo kama haya lazima awe kila mara anafikiria, yasije mauti akamjia baghta, faj'a, ghafla, bila naye kuhisi. Kwa hivyo jitayarishe kwa kule ghafla kukujia. Awe na hofu ya kaburi na alikuwemo ndani ya kaburi yaliyomo. Awe na hofu hauli almatla, siku ya kusimamishwa mbele ya haki, siku ya hisabu, siku ya kuamuliwa nani aende peponi, nani aende motoni. Ana hofu ya nini? Ana hofu ya alghurama, watakuja fole ndefu iliyosimama siku ya Kiyama, na kila mmoja anadai haki yake kwako, kila mmoja yakhudhuna kullu min hasanatika, akichukua hasanati zako zote wakiondoka nazo. Naam, hiyo hofu lazima inayo. Hal amali zangu zinakubalika au mimi nafanya tunakwenda bure, tunakwenda alijojo? Amali zangu zitakubalika kwa Mwenyezi Mungu? Akikumbuka aya anasema, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, nikwambieni nani walikula hasara amali zao nje, wanafanya amali nzuri lakini kumbe wako hasarani. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wamo kwenda mbio na kufanya mambo kadha wa kadha, wanaona kwamba wanafanya kheri, wanafanya mema. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanaona kama kwamba wanafanya mema, kumbe amali zote zinabadilishwa zile, ikawa ni adhabu kwake. Naam. Ana hofu na nini? Ana hofu isije kuwa katika ibada zake ghair makbula, mna upungufu ndani yake. Na ndio kwa maana Mtume SAW salam anatuhimiza katika kuleta istighfar baada ya kila amali. Ukishasali unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unapofunga ili upate takwa, kukulainisha moyo, kulainisha ukaelekea kwa upande wa Mola, la'allakum tattaqun. Ametufardhishia saum sisi kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini? Tupate takwa. Kwa hivyo mtu anapokaa akafikiri Mwenyezi Mungu ananikirimu kwa neema zote hizi anazonipa Mwenyezi Mungu, hainipasikii mimi kwamba ni ukabili wema huu kwa maasi kabisa. Ikiwa mtu yuko katika hali hiyo, basi ujue yumo katika istidraj. Naam, laysa kullu min an'ama Allah alayhi qad radiyallahu anhu. Usifikiri kwamba kila Mwenyezi Mungu alimneemesha yuko radhi naye, na kinyume chake si pia. Sio kwamba kila yule ambaye Mwenyezi Mungu alimtia dhiki katika maisha yake akaona kwamba Mwenyezi Mungu anamchukia, amekasirika naye, ameghadhibika naye, sakhatun min Allah. La, basi mtu arejee hisabu zake, ajitizame uzuri kwamba istidraji imemganda. Naam, kaifa taarifu alamat ridha au alamat sakht? Wakati gani na wewe unafanya amali zako unajua kwamba uko katika amali za kumridhisha Allah au za kumchukiza Allah? Tizama katika kile alichokuneemesha Allah. Ikiwa kile alichokuneemesha Allah kinakufanya wewe katika maisha yako unajikurubisha kwa Allah kwa mema, yuqarribuka ila Allah, fa'lam bi annaha ni'ma, ujue kwamba hiyo neema na neema hiyo ambayo inahitajia shukrani ndani yake, tastaujibu shukr, ya kwamba ujue kwamba hii neema ukileta na shukr, la in shakartum la azidannakum, basi itakuwa baina yako na Allah radhi zake zitakumiminikia. Na ujue kwamba neema uliopewa ni neema, ni guo uliovishwa, ndani yake mna fitna, fitnatun fi thawbi neema, fitna kubwa, mtihani mkubwa, ibtilaa mkubwa katika guo la neema. Na Mwenyezi Mungu atakuchukua akutizame, akuhisabie kwa kila jambo. Kwa hivyo ujichunge kweli. Na watu wengi wanakuwa na fikra kama hivi, mimi bado kijana, mimi bado wacha nistarehe, ni enjoy life, baadaye nikiwa mkubwa nitatubu, nitarudi kwa Mwenyezi Mungu, nitajenga msikiti, nitafanya nini, nitafanya nini. Kama shekhe mmoja alikwenda kule Marekani, mmoja akawa anamueleza hivyo kwa vijana, akaambia mimi nitarudi, nitakwenda nitafanya hivi, nitafanya mema matupu, nitakaa msikitini. Baadaye akaambia kama hivyo ndio unasema wewe, basi leta karatasi uandike. Uandike nini? Leta kalamu na karatasi. Leta. Haya, andika sasa hivi, andika itifaq aqdi baina yako wewe na malakul maut, mwandiane na umwachie sahihi kwamba mimi sitokujia wewe mpaka ukishaanza kutubu. Sitokujia mpaka uanze kutubu. Mwache atie sahihi malakul maut. Akikubali alafu fanya utakavyo, atakuja kuambia baadaye, sasa hivi tayari bado una mwaka mmoja, nenda kafanya ibada. La, itakuwaje? Akaambia iko wewe unajua lini utakufa, kwamba utapokuwa mtu mzima na utajenga msikiti utafanya nini, basi andika, maandikiana wewe na naye itifaq baina yako wewe na malakul maut. Basi alishtuka sana, akarudi pale pale, kawa ndo njia ya kutubu kwake. Istidraj arrab, imhal, kukupa muhla, kukupa wakati. Kumbuka wangapi wamelala hawajaamka tena. Kumbuka wangapi nawajia stroke ghafla, wangapi wanapigwa dafrau na gari na chochote, wangapi mambo yanaangukia, anapita pahala limemwangukia jiti, limemwangukia kitu akafa. Wangapi wanapigwa na radi. Jana juzi alikuwa akinielezea mtu mmoja mbele yangu, bibi amekamata mtoto, radi ikapiga pale pale, karusha mtoto huko hapo, kaanguka akafa. Subhanallah. Hujijui binadamu dakika gani utaondoka duniani. Na iko istidraji ile ukiifanyia kazi ukalipa neema kwa shukrani, basi ujue kwamba istidraji hiyo imhalu musiin, ihsan anayepewa yule mtu mwovu anayefanya maasi, hata yaatia wakati uqubatihi, mpaka inakuja wakati wa nini? Kutiwa adabu. Hapo tena ndo anaanza kujuta. Mwenyezi Mungu anaposema umli lahum inna kaidi matin, Aya inayofuatia aya ya 45, wa umli lahum inna kaidi matin. Umli lahum, naapa muhla, ninapururia, ninaapa muda. Wa umli lahum amuddu lahum utilu lahum al-umr, naapa umri mrefu, naapa time. Mwenyezi Mungu ametumia neno umli malama au malawa. Umli bimaana almudda min alzaman aldahr. Na mula umli malawan, wanasema nini malawan? Ni usiku na mchana, wakati wa mchana na usiku malawan. Kwa hivyo umli bimaana kumpa muda, kumpa time mtu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapompa hapuuzi Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yuhmil, inna Allaha yumhil wala yuhmil, inna Allaha yumhil, anakupa muhla, anakupa time, walakin la yuhmil, hapuuzi. Neno moja mim he he mim, anabadilisha. Inna Allaha yumhil, hakika Mwenyezi Mungu anapururia, anakupa muda, muhla, wala yuhmil, hapuuzi kitu. Kila kitu kinaandikwa, ujue kwamba hakiwachi kitu. Wa wudhi'a alkitab, itapowekwa kitabu akapewa kila mmoja kitabu chake. Hapo tunaona mujrimina siku hiyo anakupiga kelele, atasema mali hadha alkitab, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakijawacha la kidogo wala kikubwa, isipokuwa imedawin kila kitu. Naam, kila kitu. Wawajadu ma amilu hadira, wataona amali zao zote ziko mbele yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote. Kwa hivyo alistidraj ni tadbir, Mwenyezi Mungu anapanga na akaita hii istidraj bikaid, wa umli lahum inna kaidi matin sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin, na nawapa muda na puria hakika hila zangu, inna kaidi, hila zangu, matin ni imara, ni nzito, madhubuti, shadid. Hii ndio maana matin. Na kwa hivyo inna kaidi, Mwenyezi Mungu ameita kaidi matin, sama Allahu alistidraj kaidan, hii istidraji akaita kaidi, yani changanya aya hizi mbili upate maana kwamba istidraj ni maana kaidullah, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, famahil kafirina amhilhum ruwaida. Kwa hivyo kaidi ya Mwenyezi Mungu, na kuna kaidi ni aina mbili, kaidullah, kuna mahmud, kaidi nzuri. Katika kisa Yusuf kadhalika, kidna li Yusuf, tulimfanyia mpango Yusuf ashinde, akamchukua ndugu yake katika upande wake akakaa naye. Kidna kaidi, yani hivi ndivyo tulivyopanga hila kwa ajili ya Yusuf. Na madhmum taban ikiwa ni ile ambayo Mwenyezi Mungu humtia adabu kwa yule ambaye anayefanya maasi juu ya neema zote anazopewa. Tadbirullah inna kaidi matin huwa almudabbir fi kulli shay. Mwenyezi Mungu hila zake matin zina nguvu sana, la yuqawam. Mwenyezi Mungu mtu hakuna yote anaweza kusimama dhidi yake abadan. Inna kaidi matin, Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu kwa hikma. Mwenyezi Mungu qadhaa wa qadari yake lazima tendeke, hakuna kubadilika abadan. Matinun shadidun, biyadihi kulli shay, mikononi mwake kuna kila kitu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa anataka kutimiza jambo anatimiza kama alivyopanga, kila kitu hakibadiliki kitu. Wewe binadamu jichunge katika kila amali yako, kila amali unayoifanya tizama, hivi ndivyo inavyomridhisha Mwenyezi Mungu au nipo katika nini kupururiwa tu na kutazamwa tu. Ukijiona unafanya maasi na neema zazidi kumiminika, basi ujue ndo kwanza unazidi kupururiwa. Naam, muqabil neema shukrani. Unakabili neema unaopewa kwa kushukuru. Mwenyezi Mungu atakuuliza kila neema, thumma la tusaluna yawmaidhin anin naim, utaulizwa kila neema. Usifikiri inakuja bure, ina hesabu yake baadaye. Tengeneza hesabu yako kwa neema unaopewa. Naam, Kwa hivyo wa umli lahum inna kaidi matin. Am tasaluhum ajra fahum min maghramin muthqalun, ama unaomba ujira ya Muhammad? Hal Mwenyezi Mungu kweli anauliza kumuuliza Muhammad? Hajui Mwenyezi Mungu? La hasha lillah, sio kwamba Mwenyezi Mungu hajui. Unapoona kauli kama hii, am tasaluhum ajra fahum min maghramin muthqalun, wewe unaomba ujira na wao wanaemewa na gharama hiyo, wanataka ajira kwao. Unafanya kazi ya kulingania, kumbe wanataka pesa, halafu pesa hizo unawatia watu katika mashakani, wakakope huku na huku, wakawa na madeni. Mughramun bimaana mtu mwenye deni, ambao katika watu wanastahili walgharimina, na wale ambao nini, watu ambao wanastahili kupewa zaka, watu ambao wenye madeni katika kulipa madeni yao. Na ipo. Kwa hivyo am tasalum ajran fahum min maghramin muthqalun, ikawa wao wameemewa na gharama hiyo na madeni, waende wakachukua pesa, la watakubali wapi? Yani hiyo ajri wewe kumbe unafanya dawa kwa hili? Yani taban la ya Muhammad, mimi najua kwamba ufanye hivyo, lakini swala sio kwamba ni swala la kumuuliza mtume kwamba Mwenyezi Mungu hajui, yani kuwafahamisha kwamba wewe huwaulizi wala huwaombi pesa. Ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun, kama alivyosema sahibi Yasin An-Najjar kasema nini? Anaambia watu mfuateni huyu, wafuateni mitume waliokuja, ittabi'u man la yasalukum ajra. Ingelikuwa ongo basi angelitia maneno yao, alafu hapo akasema basi nipeni chochote. La yasalukum ajra wa hum muhtadun, in ajriya illa ala Allah. Hivi ndivyo wanavyosema mitume wote, wanasema ujira wangu malipo yangu kwa Allah, mimi mukabil, ili nichukue chochote kutokana na hii kazi ninayoifanya, kazi ya Mwenyezi Mungu. Mtanilipa sasa Mwenyezi Mungu? Taban la, hamlipi chochote, mtanilipa duniani, Mwenyezi Mungu atanilipa akhera. Kwa hivyo in ajriya illa ala Allah. Kwa hivyo sema hivyo, anaambiwa kila mtume aambie watu wake. Na kwa hivyo sisi tunajua hii, tunafahamishwa sisi kwamba Mwenyezi Mungu kwamba anatuambia wewe wala hutaki mali kutoka kwao, hata kwamba waone zito wasikubali kuamini. Anatuambia sisi kwamba sio kama anamuuliza mtume, hal wewe unauliza unaomba pesa, amtasaluhum ajra, hata wao wasikubali kufuata hii dini ya haki. Kwani wewe unaomba pesa? La, huwaombi pesa. Kwani wewe unataka ujira wako? La, hutaki ujira wako. Ndio maana yake amtasalum ajran fahum min maghramin muthqalun, ujira tena mkubwa. Leo sasa, leo ukitaka watoto kwenda kuwasomesha weke mamilioni sasa. Mtoto anaingia chuo, anaingia sijui, weke mamilioni, unataka ujira, elimu ya kidunia, lakini starehe za peponi za akhera hazitaki ajira. Kwa hivyo wewe Muhammad waombi kwamba unataka mali mukabil hiyo kazi unaifanya kuwalingania katika dini ya kheri hii. Am tasalum ajran fahum min maghramin muthqalun, am indahum alghaibu fahum yaktubun, au je iko kwao siri ilmu alghaib wamechukua katika lauh almahfudh. Hata ghaibu wamesema katika lauh almahfudh, wao wanateremshiwa kama wewe tulivyokuteremshia Qur'ani, ikawa wao wanukulu halafu wewe kisha wahum yaktubun, wao wanaandika na kutekeleza yale wanayotaka wao. Hawajashushiwa wahi wala hawana lauh mahfudh inatoka kwao, yale maelezo yakawa dhidi ya Qur'ani iliyoshushiwa Muhammad. Hivi ndivyo katika hoja ambayo Mwenyezi Mungu anampa mtume wake na kumfahamisha kwamba haya masuala waulize wana hoja gani dhidi ya wahi unaoteremka kwa Mwenyezi Mungu, wana hoja gani dhidi ya yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka yafuatwe ambayo yalishuka kwenye Qur'ani. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.